Imekushinda. Kuwa na respect kwa viongozi vinara wetu wa hapa. Usipokuwa na respect, tutadili na wewe. Huwezi kuja mwanamke kutusi kinara hapa Western. Wajackoyah ni wa Matungu constituency. Wewe sijui hata mbunge wako ni nani. Mimi afadhali hapa najua Wajackoyah anatoka Matungu hapa. Mbunge wangu hapa ni Peter Oscar Nabulindo. Governor ni Barasa. Women rep ni wewe. MCA tumechagua MCA mwingine mwenye tumechagua tumweke kwa kazi, yeye anachukua pesa yetu akiweka kwa miwa, kukodesha mashamba, anapanda miwa, anapanda mahindi. Tingili. Badala ufanyie watu wa Kholera Ward kazi, wewe kazi yako ni kukodesha mashamba. Na siku ingine huyu jamaa hata hana aibu. Aliniambia ati mimi nilijengewa nyumba, nadanganya watu nitawajengea nyumba. Sasa we Tingili, nakuuliza, ile nyumba uko ndani saa hii, ile nyumba unalala ndani saa hii, Oparanya ndiye alijenga? Nani aliongea? Ama unafikiria tujui? Oparanya ndiye alikujengea hiyo nyumba unalala ndani. Hata wewe umejengewa kama mimi. Sasa zile unakaa mbele ya watu na unasema ati mimi nimejengewa nyumba, na wewe pia Oparanya amekujengea nyumba. Oparanya sasa amekujengea nyumba ile unalala ndani. Wewe ulikuwa na nyumba? Ulikuwa unaiba mafuta, mimi nilikuwa nauza mboga. Afadhali mimi nilikuwa nimejenga ya nyasi. Wewe ulikuwa na nyumba gani? Ulikuwa unalala kwa nyumba ya shosho yako. Ndio Barasa akaona governor akaona aibu, kaenda enda kwake, ukaenda enda kwake, jijengee nyumba, nijengee nyumba, akakujengea nyumba. Si alikujengea? Sasa hata wewe unaweza nitusi mimi nimejengewa nyumba? Tingili, unaweza tusi mimi nimejengewa nyumba? Na wewe nani governor mwenye amekuwa amekujengea nyumba? Tuheshimiane. Watu wa Kholera Ward wanataka maendeleo. Tingili, fanya kazi. Na hata wakati Godliver alikuwa hii Kholera Ward, nilikuwa namkosoa. Sijaanza leo. Godliver nilimkosoanga mpaka dakika ya mwisho, mpaka akalima hiyo barabara hii ya nini ya Wetoya hii. Kwa hivyo wewe Barasa nani Tingili, fanya kazi, wacha mdomo mingi. Mimi sina time ya kupigana na wewe. Ukifanya kazi ya Kholera Ward sitapigana na wewe, na usipofanya kazi nitakufanyia oversight mpaka dakika ya mwisho. Huwezi chukua pesa yetu ukiweka kwa mashamba ati unasema mimi sina hata laini ya miwa. Kuja twende, kuja twende, kuja mbele. Huyu Tingili ni mjinga aje huyu mtu? Wewe unasema aje ati mimi sina laini ya miwa? Eh? Wewe ni mjinga aje? Mimi sina laini ya miwa aje? Kuja hapo. Wewe ni pumpafu sana. Mimi huyu mtoto hana laini ya miwa. Mimi hii ni mama yako. Hii ni mama yako hii. Hii ni mama yako. Hii wewe ndio ulipanda hii. Hii wewe ndio ulipanda. Wewe ndio umepanda hii. Eh? Wewe ndio umepanda hii. Umepanda hii, si ndio? Hii ni ya kukodesha. Hii ni yangu hii. Hii ni ya kukodesha hii. Hii ni shamba yako. Hii ni shamba yako hii. Hii ni shamba yako. Umekuja huku kapanda hii mpaka huko chini. Eh? Hii ni yako hii. Hii. Hii ni yako. Hii ni yako hii. Hii nauliza wewe, hii ni yako. Hii. Hii ni yako hii. Eh? Hii si miwa hii. Eh? Unaiba pesa ya watu alafu unasema unaongea mbaya. Eh? Wewe unaiba pesa yetu alafu unasema unakodesha miwa ati kwa sababu Mumias ya Mungu. Wewe hauna shamba ya kupanda miwa ndani, lazima ukodeshe miwa. Eh? Wewe hauna shamba ya kupanda miwa ndani, lazima ukodeshe miwa kwa pesa yetu. Wewe Tingili, lazima ukodeshe miwa kwa pesa yetu, si ndio? Tusikutane, tusikutane. Anasikia unatesa mfanyakazi wako, hata kukula lunch ni shida, na wewe ni MCA.
Mfanyakazi anachunga ng'ombe kutoka saa 12 mpaka saa 2 ya usiku pale nuclear. Umemsimamia kweli? Masikini akipata, tajiri yako matatani na matako inalia mbwata. Thank you.